Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja tena kwa ajili ya kuendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu, na sasa leo tutakuwa na kipindi kizuri sana na tutakuwa na somo zuri sana ambalo limelipa kichwa kinachosema Kristo achukua umbo la mzaliwa wa kwanza au nalizaliwa kabla ya kuja duniani. Kristo achukua umbo la nalizaliwa ama mzaliwa wa kwanza kabla ya kuja duniani. Asante sana. Tupige magoti tuombe kwa ajili ya kuanza kipindi chetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako itukuzwe. Tunakushukuru kwa neema yako ya ajabu. Tunakushukuru kwa upendo wako wa ajabu, kwa kumtoa mwana wako kufa kwa ajili yetu, kafara kubwa sana isiyo na kipimo. Tunashukuru sana. Muda huu na masaa tunapokwenda kujifunza neno lako, utakase mioyo yetu Baba yetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Utusaidie, utuongezee imani tunapojifunza masomo haya, tupige hatua kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine katika maisha yetu ya kiroho. Asante kwa kuwa unasikia, asante kwa kuwa utatenda, asante kwa kuwa mawingu yote ya kishetani, mawingu ya giza yanayotufunika katika anga hewa ya kipepo tunayazika kwa damu yako Yesu, tunayaharibu na kuyasambaratisha katika somo hili. Tunahitaji kuelewa na kujua umuhimu wa masomo haya ili kwamba tushinde dhambi na kupiga hatua katika maisha yetu ya kiroho. Tusaidie kwa sababu peke yetu hatuwezi. Tunahitaji msaada wako kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, Roho wako, uzima wako, ili tuweze kushinda kama wewe Yesu ulivyoshinda ukaketi na pamoja na Baba yako katika kiti chake cha enzi. Asante kwa kuwa umesikia, kwa jina la Yesu, amina. Karibuni, karibuni wapendwa, tuendelee na somo letu katika muda huu. Karibuni tuendelee. Kumbuka nimewaambia somo letu linasema kwamba Kristo achukua umbo la mzaliwa wa kwanza au nalizaliwa kabla ya kuja duniani, kabla ya kuja duniani. Kuna mafungu mengi ambayo yameelezea juu ya swala hilo, na nitakusomea baadhi ya mafungu ambayo yanaelezea kuhusu mzaliwa wa kwanza, yanaelezea, lakini wengi wamekimbilia hapo.
wakiamini kwamba ndio mwanzo wake. Lakini nataka nikwambie siri ya utauwa ni kuu. Siri ya utauwa ni kuu. Naomba nikusomee mafungu hayo katika kitabu cha Wakolosai 1:15. Tunaambiwa baada ya Kristo, tunaambiwa katika kitabu cha Wakolosai 1:15, ndugu msikilizaji na mtazamaji, katika chaneli hii ya pendwa ya Kanisa la saa 11, kuna maneno yamezungumzwa katika kitabu cha Wakolosai 1 fungu la 15. Wakolosai 1 fungu la 15. Biblia inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kumbuka somo linasema Kristo achukua umbo la nalizaliwa. Kristo achukua umbo la mzaliwa wa kwanza kabla ya kuja duniani. Kwa hivyo kabla ya kuja duniani Yesu amechukua umbo la mzaliwa wa kwanza. Kuna hali ambayo kuna umbo ambalo alikuwa nalo akiwa mbinguni kabla hajashuka duniani, na umbo ambalo alichukua hapa duniani, umbo la kibinadamu. Lakini tutaona mbinguni alikuwepo na umbo pia la mzaliwa wa kwanza. Ni umbo gani? Tutaenda kuona huko mbele. Lakini pia katika kitabu cha Wakolosai 1 fungu la 18 Biblia inasema, naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa hivyo Kristo kwa nini anakuwa mtangulizi katika yote? Lazima ujihoji swali, kwa nini Yesu anakuwa mtangulizi katika yote? Yaani ni kwamba hapa majibu yanakuja ni kwamba tujue kabisa roho moja ile ya milele ilijua dhambi, ilijua kwamba kutakuwa na dhambi, shetani ataingia dhambini, wanadamu watadanganywa na shetani. Sasa mpango wa ukombozi ukawa umefanywa toka zamani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 8 anasema mwana-kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo mpango ulitengenezwa zamani. Anapochinjwa sasa, maana ya kuchinjwa sasa ni kuchukua hali ya kuzaliwa katika sura nyingine, ama kuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, ama kuwa katika umbo la nalizaliwa, yani kuchukua umbo ambalo atakuwa na vile na viumbe atakavyoviumba bila kuweza kuviathiri katika ile hali yake ya moto ulao. Maana Mungu ni moto ulao, na Yesu alikuwa na kiini sawa na cha baba yake. Kwa hivyo kile kiini ambacho alikuwa nacho sawa sawa na cha baba yake, asingeweza kukamilisha ukombozi ama kuanza ukombozi kuanza na kuendelea na ofisi ya ukombozi akiwa katika ile hali ya Waebrania 12:29 ya moto ulao. Hapana, asingeweza. Lazima ashuke, ajishushe, achukue umbo lingine. Ndio maana tumeambiwa kwamba anachukua umbo la mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, umbo la nalidhaliwa. Na tutaona ni umbo gani ambalo alichukua akiwa mbinguni kabla hajashuka hapa duniani. Tutaona ni umbo gani ambalo Yesu alilichukua akiwa mbinguni kabla hajashuka hapa duniani. Lakini pia katika Waebrania nitasoma Waebrania 1 fungu la 6, maandiko yanasema hivi. Katika Waebrania 1 fungu la 6 maandiko yanasema hivi. Anasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni. Mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Chukua pointi, neno mzaliwa wa kwanza. Hiyo ndiyo pointi ambayo nataka uichukue. Hiyo ndiyo pointi ambayo Nataka uichukue. Lakini pia katika kitabu cha Mithali 8, Mithali 8 24 anasema, wakati visipokuwako vilindi nalidhaliwa, wakati visipokuwako vilindi nalidhaliwa, wakati isipokuwako chemichemi zilizojaa maji. Kwa hivyo tunaona fungu hili linazungumzia Kristo, linamzungumzia Kristo kwamba alichukua hali ya nalidhaliwa katika kipindi ambapo uumbaji ukiwa haujafanyika. Kabla ya kuumba, Yesu anachukua umbo la nalidhaliwa. Lengo ni nini? Lengo la kuchukua umbo la nalidhaliwa ni nini? Biblia inasema kwamba Yesu alijinyenyekeza, alikuwa mtii, alikuwa mtii. Na tunaambiwa pia lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Kujikana nafsi lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Yaani utukufu wake, hali yake ya kwanza ya kuwa sawa na baba yake, anaiachilia, anaiweka kando, anapunguza, yani ili kwamba aweze kuwa na vile viumbe alivyoviumba kwa kuashiriana navyo, asije akaviteketeza. Maana angekuwa na ile hali yake katika umbo ambalo alikuwa nalo la baba yake, vile viumbe ambavyo vilianza kuleta shida ya kuonea mashaka msingi wa serikali ya Mungu, vingeteketea. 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 Kwa hivyo lazima tufahamu kwamba kafara kubwa imefanyika kwa ajili yetu. Kristo kuchukua umbo la nalidhaliwa sio mwanzo, sio mwanzo wake. Hapa ni lazima nikazie Kristo kuchukua umbo la nalidhaliwa, yani Kristo kuwa mzaliwa, ama Kristo kuitwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, ama Kristo kuitwa kuchukua umbo la nalidhaliwa, sio mwanzo wake, sio pointi yake ya kuwepo kwake. Matokeo yake tunaambiwa kabla ya kuchukua hilo umbo yamekuwepo tangu milele. Ukisoma Tito ameitwa Mungu mkuu. Ukisoma nini ile nani Isaya 8 ameitwa Baba wa milele. Ukisoma wakati mwingine Kutoka, Yesu ameitwa mimi niko, amejiita mimi niko. Ufunuo amejiita Mwenyezi. Kwa hivyo majina hayo yanatumiwa kwa kubadilishana, yakionyesha kwamba Yesu kabla hajachukua umbo la nalidhaliwa amekuwepo milele zote, lakini milele zilizopita. Lakini anapochukua umbo la nalidhaliwa, anapochukua umbo la kuzaliwa katika sura nyingine, anapochukua umbo la kuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, lazima ajishushe. Hawezi kuwa sawa tena na baba yake. Kwa hiyo lazima tuyafahamu mambo haya kwamba kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu kungekuwa muhimu. Kungekuwa muhimu. Kwa nini anasema kwa nini kungekuwa muhimu? Kuzaliwa katika sura nyingine kungekuwa muhimu. Lazima kuwe muhimu. Kwa nini kuwe muhimu? Kwa nini kuzaliwa katika sura nyingine kuwe ni muhimu? Kuna umuhimu mkubwa sana. Kuna umuhimu mkubwa sana. Na umuhimu huo ni kwamba mwanadamu apate kurejeshwa katika hali yake ya kwanza ya utukufu. Arejeshwe katika uhusiano sawa pamoja na Mungu.
Kwa ajili ya mwanadamu kusamehewa na kwa ajili ya madai ya sheria ya Mungu kutegemezwa kwa haki na kutumika. Kwa hivyo hali ya nalizaliwa ama hali ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni muhimu. Ikiwa Mungu angetaka kudhibitisha mwenyewe kuwa wa haki na mwenye rehema, lakini hata kabla ya anguko la mwanadamu, kuzaliwa ama kuwa katika hali anayezaliwa kwa Kristo kulikuwa muhimu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya viumbe wake. Mungu alitaka kuwa na njia ambazo kwazo angeweza kuwasiliana na kuashiriana pamoja na viumbe wake wenye uhuru wa utashi aliowaumba, ambao wangeruhusiwa kuwa na uwezekano wa kujitenga kutoka katika upendo wa nani? Wa Mungu. Maana viumbe wake hakuwaumba wafanye kama remote, yani kwa kuwatawala lazima wao wenyewe wajitawale. Kwa mimi ni wajijua kwamba wao ni kina nani. Hata katika kutekeleza mapenzi ya Mungu wayatekeleze toka moyoni, kwa kuamua, kwa kupenda, sio kulazimishwa. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Kwa hivyo nafikiri hamtakuwa wabishi katika nukuu hii kwamba tangu milele Kristo alikuwa ni mpatanishi wa agano. Katika Review and Herald ya Aprili 5, 1906 inasema tangu milele Kristo alikuwa mpatanishi wa agano. Kwa Kristo aliteuliwa katika ofisi ya mpatanishi tangu milele. Kristo ameteuliwa katika ofisi ya mpatanishi tangu uumbaji wa Mungu, kuwekwa tangu milele kuwa mbadala wetu na mdhamini wetu. Hiyo ni katika Selected Messages, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 50. Ukurasa wa 50. Kwa hivyo Yesu alikuwa huyo mpatanishi katika jukumu lake kama hilo. Ilikuwa ni muhimu kwake kutoa umbo au asili la viumbe wake aliowaumba. Huku kuzaliwa ama huku kuwa mzaliwa wa kwanza katika hali yake nyingine, ama kuwa katika hali analizaliwa kutoka kwa baba yake, kulihusisha Yesu kujinyima mwenyewe baadhi ya nguvu zake, kujinyima mwenyewe nguvu zake za kiasili ambazo alikuwa amezishiriki pamoja na baba yake kabla ya tukio hilo. Badiliko lenye athari katika asili ya Kristo lilitokea kwa wakati huu. Na nitakwambia ni hali gani ambayo Kristo alichukua, ni hali gani ambayo Kristo alichukua, ni hali gani ambayo Kristo alichukua, ama ni umbo gani ambayo alichukua akiwa kabla hajaja hapa duniani. Kabla hajaja hapa duniani, ni umbo gani ambalo Kristo alilichukua? Ni umbo gani ambalo Kristo alilichukua? Na moja kwa moja nitaenda nikusomee kitabu kimoja hapa. Moja kwa moja nitaenda nikusomee kitabu kimoja hapa ili kwamba tuelewe, tusibaki gizani. Katika Yuda 1:9 Biblia inasema kwamba lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Tarudia, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana Akukemee. Tunaona umbo ambalo Kristo analichukua, umbo ambalo Kristo analichukua ni umbo la malaika, yani anaitwa Mikaeli. Lakini pia katika Ufunuo 12 fungu la 7 anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake, Michael and his angels, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi. Ndiyo, yule nyoka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Huyu Mikaeli ameitwa Mikaeli. Ameitwa Mikaeli. Hapa ameitwa Mikaeli. Sasa kwa nini aitwe kwani yeye ni malaika? Kwani Yesu alikuwa malaika? He, ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwani Yesu alikuwa malaika? Kwani Yesu alikuwa malaika kwa mpaka aitwe malaika mkuu? Utagundua ni kwamba mpango wa ukombozi ni somo la ajabu sana, somo ambalo linapaswa kuteka fikra zetu na kutambua kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna deni kubwa. Tuna deni kubwa sana. Tuna deni kubwa sana mpaka anachukua umbo la malaika. Hiyo ni kwa sababu Mungu alitaka kwamba kuanzia kerubi mpaka mwanadamu wa chini sana awe sura yake iwe ndani yake, yani kuwe ndani tabia yake. Sasa naomba nisome kitabu cha PP ukurasa wa 45. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: mwanadamu angetakiwa kubeba sura ya Mungu na kulandana kwa nje na pia katika tabia. Hapa sio mwanadamu tu. Kwa nukuu nyingine katika Desire of Ages zinasema tangu malaika, tangu malaika, toka malaika hata mwanadamu, Mungu aitamani sura yake ionekane ndani yao. Sura yake ionekane ndani yao. Kwa hivyo ni wakati ambapo amepitia katika hizo hali zote, lengo ni ukombozi uweze kukamilika, na lengo ni kwamba wale malaika alijua tu wale malaika, kuna malaika watamuasi, kiongozi wao atakuwa ni shetani. Alijua, akachukua ile hali, yani kabla hajaumba tayari ameshachukua ile hali. Ndio maana tumesoma katika maandiko kwamba Yesu amekuwa mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Yaani kabla hajaumba ameshaingia katika hali ya mzaliwa wa kwanza. Na hiyo hali ya kuzaliwa katika sura nyingine imekuwa ni endelevu. Imekuwa ni endelevu mpaka anaposema imekwisha msalabani. Hiyo hali ya ubinadamu yani maana inaonyesha kwamba hali ile ya ubinadamu ndiyo anakuwepo nayo milele. Lakini tukiangalia mbinguni, hali ile ama ile umbo la malaika ambalo alikuwa amelichukua kule mbinguni, yani ni kwamba vile viumbe vya mbinguni vingeweza kufaidika na ile hali pale ambapo vingetii na kubadilika na kuacha matendo yao waliokuwa wameyapanga. Ukumbuke, ngoja nikurudishe katika kitabu cha maandiko ya awali, utanielewa vizuri. Nafikiri hapa itakuwa ni ngumu kidogo kunielewa. Ngoja tuende kwenye maandiko ya awali kidogo, utanielewa. Utanielewa kwa sababu mpango wa ukombozi ni mpango ambao ulibuniwa toka zamani. Wapendwa, lazima tuyafahamu mambo haya ili kwamba tushinde zaidi ya kushinda, kwa sababu mbingu Zimegaramika. Mbingu zimegaramika kwa ajili yetu. Mbingu zimegaramika kwa ajili yetu. Lazima tushinde kama Yesu alivyoshinda. Lazima tushinde kama Yesu alivyoshinda. Tusiposhinda, itakuwa ni jambo la kushangaza sana. Kwa hiyo jambo la msingi, mtu mpendwa, unaposikia mpaka Bwana mpaka Mungu anaamua kuchukua umbo la malaika, Anguko la shetani. Anguko la shetani. Alafu tuone mpango ulikuwaje. Anguko la shetani ni sura ya 34, ni kitabu cha maandiko ya awali. Uone namna ambavyo shetani alivyopewa nafasi. Sikiliza kwa makini. Mwanzoni shetani alikuwa malaika mwenye kuheshimiwa na mbinguni. Hii ni katika maandiko ya awali, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ukurasa wa 145 paragrafu ya kwanza. Mwanzoni shetani alikuwa malaika mwenye kuheshimiwa mbinguni. Kutoka kwa Kristo, kuonekana kwake kulikuwa kama malaika wengine. Alikuwa mpole, mwenye uso wa furaha. Paji lake la uso lilikuwa refu na pana, likionyesha kuwa na akili nyingi. Umbo lake lilikuwa kamilifu na lenye kupendeza na kutamanika. Lakini wakati Mungu alipomwambia mwanawe tumfanye mtu kwa mfano wetu, shetani alimuonea Yesu wivu. Shetani alimuonea Yesu wivu. Alitegemea kuhusishwa katika uumbaji wa mwanadamu, na kwa vile haikuwa hivyo, alijawa na husuda, wivu na chuki. Alitamani kupata heshima ya juu sana mbinguni, nafasi ya pili kwa Mungu. Lengo la shetani alipoona Yesu naye anahusika katika uumbaji wa mwanadamu, akajaa wivu kwenye moyo wake. Kwa nini ajae wivu? Manake alijiona yeye ni mzuri, yeye ni mrembo, anatamanika, Maana tumeambiwa umbo lake lilikuwa la ukamilifu, lenye kupendeza, lenye kutamanika. Sasa kama umbo lake lilikuwa lenye kutamanika, akatamani sasa kwamba sasa na mimi si nikaumbe. Kwa nini mimi nisiumbe? Mbona huyu anaumba kati kama vile tunafanana naye? Maana shetani hakujua kwamba Yesu amekwisha kuchukua umbo ambalo tayari ni kama umbo lao, wavyataka kama kufanana na kuana. Kwa hiyo hakujua kwamba hakuweza kutofautisha kwamba ile hali ameichukua kwa ajili ya ukombozi, tena kwa ajili yao wenyewe. Maana alijua dhambi itaingia, itaanza kuwatafuna wao wenyewe, kiongozi akiwa ni shetani. Anasema shetani na washirika wake waling'ang'ania kurekebisha serikali ya Mungu. Walikusudia kuchunguza katika hekima yake kabla ya kumuinua Yesu na kumpatia mamlaka na uwezo mkuu usio na kikomo kama huo. Waliasi mamlaka ya mwana. Jeshi lote la mbinguni liliitwa kukusanyika mbele za Baba ili kila jambo liweze kutatuliwa. Katika mkutano huo iliamriwa kuwa shetani lazima afukuzwe kutoka mbinguni pamoja na malaika walioungana naye katika uasi. Kisha kukawa na vita mbinguni, malaika walihusishwa katika vita. Shetani alikusudia kumshinda mwana wa Mungu pamoja na wote waliojisalimisha katika mapenzi yake. Lakini malaika wema na wa kweli walishinda. Shetani pamoja na wafuasi wake walifukuzwa kutoka mbinguni. Yesu hapo anapopambana shetani anaitwa Mikaeli. Anasema Mikaeli malaika mkuu akamshinda huyo nyoka, huyo shetani akamshinda. Kwa nini ameitwa malaika mkuu?
Tayari alikuwa na ameshachukua umbo kama la kwao malaika. Lengo ni nini? Lengo ilikuwa ni kutatua tatizo la dhambi kwa wale vile viumbe vilivyokuwa vimekwisha anguka, vimekwisha sikia madanganyifu ya shetani. Vile viumbe ambavyo vilikuwa vimekwisha sikia madanganyifu ya shetani, wale malaika ambao walikuwa wameshasikia madanganyo ya shetani, ilibidi wasaidiwe kwamba jamani, jamani, simbadilike. Nafasi ya Kristo ni ya kuheshimiwa tu, maana yeye amekuwa pamoja na mimi milele zote. Lakini Baba na kufundisha kote hawakuweza kuelewa, na kuelekeza kote hawakuweza kuelewa. Sikiliza, baada ya shetani kutambua kikamilifu kwamba kulikuwa hakuna uwezekano wa kurejeshwa katika upendo wa Mungu, uadui na chuki yake vilianza. Uadui na chuki yake vilianza. Ukumbuke shetani alipewa muda. Shetani alipewa muda wa kutubu na malaika zake waovu. Soma Wazee na Manabii, imeeleza kabisa kwamba Lucifer alipewa muda. Lucifer alipewa muda. Sikiliza kwa makini katika Wazee na Manabii ukurasa wa 39, na kusomea vizuri kabisa ili uweze kunielewa. Sijui akasema kwamba eti kwa nini eti usijue kapia kwamba Yesu hakuchukua umbo la malaika ili aweze angalau kuwasaidia kutokana na ile hali yao, ili kwamba waweze nao kufanya toba. Kama ambavyo alichukua umbo la kibinadamu kwa ajili ya wanadamu ili waweze kuokolewa na wakakubali, wakubaliana na mpango huo, malaika pia nao hiyo fursa walikuwa waliipata. Sikiza kwa makini. Anasema hivi: kwa rehema nyingi kutokana na tabia yake ya uungu, Mungu alichukuliana kwa muda mrefu na Lucifer. Roho ya kutokubali na kutokuridhika haikujulikana hapo kabla huko mbinguni. Ilikuwa ni chembe chembe mpya, ngeni ya siri isiyoelezeka. Lucifer mwenyewe awali hakuwa ameielewa asili ya hisia zake, maana kwa wakati aliogopa kueleza kazi na fikra za nia yake. Hata hivyo hakuachana nazo. Muumba mwenye huruma kwa kuwaonea huruma Lucifer na wafuasi wake, alikuwa katika kuwavuta kwake kutoka kwenye shimo la kuzimu. Kumbe muumbaji yani Kristo akiwa katika ile umbo la malaika mkuu yani Mikaeli, alitaka kuwavuta shetani na malaika wale wenzake ambao alikuwa tayari amesha wanasa, amesha waingiza kwenye mkenge wa udanganyifu. Yesu mpango wake ulikuwa ni kuwavuta kutoka kwenye shimo la udanganyifu. Kwa muumbaji, muumba wao yani Kristo, maana Baba alitamka, mwana akaumba, mwana akatenda. Kwa hivyo Kristo muumbaji mwenye huruma, kwa kuwaonea huruma Lucifer na wafuasi wake, alikuwa akitaka kuwavuta kwake kutoka kwenye shimo la kuzimu la machafuko ambalo walikuwa wanakaribia kuingia. Lakini rehema zake zilipuuzwa. Haleluya! Rehema za Kristo zilipuuzwa, rehema za Mungu zikapuuzwa. Shetani na malaika zake walipuuza rehema. Walipewa muda wakapuuza. Lucifer alionyesha kuwa maumivu ya muda mrefu ya Mungu ni udhihirisho wa ubora wake. Yaani aliona kwamba ati mimi ni bora, kwa hiyo Mungu amenivumilia kwa sababu mimi ni bora kupita wengine. Akasahau kwamba yeye ni ameumbwa. Akasahau ameumbwa. Kwa nataka nikwambie, kiburi chako wewe mwanadamu, kiburi changu mimi kama mwanadamu, Kitaniponza kama kilivyomponza shetani kiburi chake. Maana alijiona kwamba yeye ni bora kupita malaika wengine. Aliona uzuri wake, aliona hali yake ilivyo nzuri, akaona umbo lake ilivyo zuri. Kwa hiyo akaona kwamba yeye ni bora. Ndio maana Bwana anaendelea kumuasa kwamba jamani, acha, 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 acha. Akajiona ni bora, akasahau kwamba ni muda tu ambao alipewa wa upendeleo ili kwamba angalau aweze kujirudi, lakini hakujirudi. Ndivyo ilivyo kwetu leo wanadamu. Kwa hiyo wapendwa, kama nilivyowaambia kwamba kupuuza kwa shetani juu ya ile hali ambayo Mungu alitaka angalau apate muda wa kujirudi, ikafanya moja kwa moja apoteze kile ambacho Mungu alikuwa ametamani kifanyike, lakini hakuweza kukifanya. Rehema aliyokuwa nayo hakuweza kuona kwamba ni ya muhimu kwake. Kwa hiyo Lucifer alionyesha kuwa maumivu ya muda mrefu ya Mungu ni udhihirisho wa ubora wake. Ati mimi kwa sasa ni bora, ndio maana Mungu ananibembeleza, mimi ni bora. Sikiliza. Anasema hivi, ikionyesha kwamba mfalme wa ulimwengu angeridhia matakwa yake kama malaika wangesimama imara pamoja naye. Alitamka wangepata vyote walivyovitamani. Alionyesha msimamo, alitamka wangepata vyote walivyovitamani. Alionyesha msimamo wake wa pambano kuu dhidi ya muumba wake. Hivyo ilikuwa Lucifer mwenye nuru aliyemshiriki wa utukufu wa Mungu, mwangalizi wa kiti cha enzi cha Mungu, kwa kuasi akawa shetani. Akawa shetani. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mpaka Yesu anachukua umbo la malaika, anaitwa Mikaeli, wakati anasema alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Ni kwamba hiyo ni hali ambayo ameipitia ili kuwapa favor ama kuwasaidia angalau wale viumbe, yani wale wa malaika, ili kwamba angalau waweze kuokoa, lakini ile fursa wakawafanya nini? Wameipuuza. Ndio maana tunaambiwa kwamba nafasi za malaika walioasi, nafasi za malaika ambao walipuuza rehema ambao Mungu alikuwa amewapatia zitakava na wale ambao wanadamu waliokombolewa. Naomba nikupatie aya, nikupatie nukuu inayozungumzia habari hiyo ya kwamba nafasi za malaika walioasi zitashikwa na wanadamu waliokombolewa. Kwa hivyo natamani na wewe uwe miongoni mwao, nami pia natamani na mimi niwe miongoni mwao. Kwa hiyo tuzidi kuombeana hapa. Sikiliza kwa makini. Ni katika kitabu kinachoitwa Ukweli Kuhusu Malaika. Kitabu kinachoitwa Ukweli Kuhusu Malaika. Sikiliza kwa makini nukuu inavyosema. Sikiliza kwa makini nukuu inavyosema, alafu tuendelee. Anasema pale Bwana alipomleta Hawa kwa Adamu, malaika wa Mungu walikuwa mashahidi kwenye sherehe hiyo. Wanandoa hawa wasio na dhambi hawakuvaa mavazi ya bandia, walikuwa wamefunikwa na nuru na utukufu kama walivyo malaika. Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya utukufu wake, kwamba baada ya kujaribiwa familia ya kibinadamu iweze kuwa moja na familia ya mbinguni. Ilikuwa kusudi la Mungu la kujaza tena mbingu na familia ya wanadamu. Ilikuwa kusudi. Kwa nini Mungu akusudie? Kwa nini Mungu akusudie? Maana yake ilikuwa ni kusudi kwa sababu imeshatokea, limetokea pengo baada ya wale malaika kutupwa. Mpango wa Mungu kawa ni wa kumuumba mwanadamu. Kwa nini mwanadamu aumbwe? Maanake ilikuwa kusudi la Mungu, ilikuwa mpango wa Mungu.
Mungu aliumba mwanadamu kwa ajili ya utukufu wake, kwamba baada ya kujaribiwa familia ya kibinadamu iweze kuwa moja na familia ya mbinguni. Ilikuwa kusudi la Mungu la kujala tena. Hebu hii kauli zingatie, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Kujaza tena. Ilikuwa kusudi la Mungu kujaza tena mbingu na viumbe, yani wanadamu. Kujaza tena mbingu na familia ya wanadamu. Hapa lazima ufahamu hii kauli ndio ujue kwamba Mungu alihitaji kuweza kuziba lile pengo la wale viumbe waliokuwa wameanguka. Viumbe wake ambao walikuwa ni watakatifu waliokuwa tayari wameanguka kwa sababu ya kutilia mashaka serikali ya Mungu. Serikali ya Mungu. Ndio maana hapa anasema kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu kujaza tena mbingu na familia ya wanadamu. Taendelea katika Review and Herald ya Mei 29 ya mwaka wa 1900, ama TA, yani Truth About Angels, yani ukweli kuhusu malaika, ya 49 aya ya kwanza, anasema hivi: nafasi zilizoachwa wazi mbinguni kwa kuanguka kwa shetani na malaika zake. Narudia tena, nafasi zilizoachwa wazi kwa kuanguka kwa shetani na malaika zake zitajazwa na waliokombolewa na Bwana. Zitajazwa na waliokombolewa na Bwana. Nini maana yake? Lilikuwa kusudi la Mungu kuijaza tena mbingu na familia ya wanadamu. Anajaza tena. Maana yake kumbe mwanzoni maana yake mwanzoni, maana yake vile viti vilikuwa na wakaaji, lakini sasa havina wakaaji baadhi ya viti vya theluthi, karibia theluthi ya malaika. Sasa vile viti vitajazwa na kina nani? Hawa waliokombolewa. Kwa lilikuwa ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, unapaswa kufahamu kwamba gharama ya ukombozi ilifanyika hata kwa vile viumbe ambavyo Mungu aliviumba, viumbe vya mbinguni ambavyo Mungu aliviumba, yani malaika, wale malaika ambao waliumbwa na Mungu, ilikuwa ni mpango kwamba waweze kukombolewa na kuokolewa, lakini hiyo fursa waliikataa. Nimekupatia nukuu inayosema kwamba Mungu alivumilia kwa muda mrefu uasi wa shetani na ili kwamba ajirudi, lakini hakuweza kujirudi. Lakini pia ndipo tukakusomea nukuu nyingine ikasema kwamba ilikuwa tena ilikuwa kusudi la Mungu tena kujaza tena mbingu na familia ya wanadamu. Kwa hiyo Mungu akapanga kujaza tena mbingu na familia ya wanadamu, lakini kabla hajaijaza mbingu tayari alikuwa amesha kabla hajaijaza yani kabla hajapanga huo mpango wa kujaza mbingu na familia ya wanadamu, maana yake alikuwa tayari ameshawaumba malaika, walikuwepo malaika waliimba, na kwenye ndoa ya Adamu na Hawa walikuwa wakiimba, walifurahia ndoa hiyo. Sasa shetani hakuridhika alipoona Yesu anaambiwa kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu na baba yake. Ile kauli ilimuuma, akatamani na yeye ahusishwe katika uumbaji, lakini hakuumba. Tatizo likaanzia hapo, ndio moja kwa moja likawa linakuwa. Kwa hiyo Mungu aliona mbele kwamba shetani ataasi amri, ataasi sheria yake, ataasi serikali yake. Kwa hivyo akawa na mpango na kusudi tena la kuijaza mbingu na familia ya wanadamu. Kujaza sehemu gani? Kujaza yale mapengo, kujaza zile nafasi ambazo zitaachwa wazi, na Mungu alijua zitaachwa wazi na wale malaika, theluthi nzima ya malaika ambao walikuwa tayari wameshadanganywa na shetani mdanganyaji mkuu. Kwa hiyo kama ambavyo somo letu tunasema, somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema Kristo achukua umbo la mzaliwa wa kwanza au nalizaliwa kabla ya kuja duniani. Umbo hilo alilichukua, yani alichukua umbo la malaika ili kwamba aweze kuwa na umbo hilo wa malaika wapate fursa ya kuweza kufanya nini? Kukombolewa. Lakini fursa hiyo wao waliikataa. Sasa lazima tufahamu kwamba mambo haya yote yalitokea ili kusudi tuweze kufanya nini? Ili kusudi tuweze kujifunza namna ambavyo Mungu anatupenda. Roho ya unabii inaeleza kabisa watu na malaika kama walio sawa katika umbo, wana sifa za kiasili zinazofanana kama nyuso, mikono, miguu, mdomo, macho na kadhalika. Kwa hivyo watu na malaika hushiriki sifa za kiasili. Mwanadamu angekuwa kazi ya kumalizia ya muumbaji. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa katika sura ya Mungu. Ukisoma Earth Living ukurasa wa 10 aya ya 2, lakini pia ya malaika walikuwa ni viumbe ambavyo vimeumbwa japo kidogo vyenyewe vina hali ya juu kidogo kuliko mwanadamu. Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu alikuwa tendo la kukamilisha la uumbaji wa Mungu. Ukisoma Earth Living ukurasa wa 10. Ukisoma Earth Living ukurasa wa 10. Kwa hivyo lazima tufahamu kwamba wakati Kristo alipozaliwa ama kuwa mnalidhaliwa, alikuwa amezaliwa kwa kufanana kabisa kama mwanadamu. Hiyo ni katika umbo la ubinadamu lililotukuzwa, ambayo kwa karibu kabisa lilifanana na lile la malaika. Katika umbo hili alikuwepo kama mkuu wa jeshi la mbinguni, yani malaika mkuu au Mikaeli. Ilikuwa ni kutoka katika hili umbo ndipo alimuumba mwanadamu katika sura yake. Yani katika hilo umbo la umbo hilo la malaika ambalo tunaona linafanana kama umbo la mwanadamu, ndipo ambapo alimuumba mwanadamu katika sura yake pamoja na tabia zake kimwili, kiakili na kiroho. Kwa hivyo wakati Kristo alipofikia katika umbo la nalidhaliwa ama umbo la mzaliwa wa kwanza katika umbo tofauti kuliko alilokuwa nalo wakati alipokuwa pamoja na Baba kabla ya uumbaji, Kristo ilibidi ajitenge kutoka katika asili yake ya uungu wa awali. Hii kwa dhai ilipelekea katika Kristo kuwepo kama nafsi mbili, yani moja roho na nyingine umbo la nalidhaliwa la mwanadamu. Kwa hiyo haya yote yalitokea ili kwamba ukombozi uweze kukamilika. Kuzaliwa katika sura nyingine, tunapaswa kufahamu kwamba kuzaliwa ama kuwa mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote, kujitenganisha mwenyewe kutoka katika asili yake ya roho ya uungu, ilikuwa ni tendo endelevu. Lote alikutokea mara moja, lakini lilikuwa ni tendo linaloendelea na daima kupanuka, yani lilikuwa likipanuka mpaka limekuja kuhitimishwa alipokuwa mwanadamu hapa duniani. Alipokuwa mwanadamu hapa duniani, naam, hata mauti ya msalaba. Kwa hivyo gharama ya ukombozi imefanyika kwa ajili yetu. Tunapaswa kufahamu kwamba Kristo amechukua umbo la mzaliwa wa kwanza au umbo la nalidhaliwa kabla ya kuja duniani. Lengo ni kwa faida ya wale viumbe wa mbinguni, yani malaika. Viumbe aliyokuwa ameviumba, viumbe vitakatifu aliviumba yeye mwenyewe, na hata anapomuumba mwanadamu tayari anakuwa na umbo kama, yani umana umbo la malaika, wana miguu, mikono, macho, lakini lilikuwa likifanana kabisa na umbo la malaika. Sasa ndio akawa na akaitwa Mikaeli, malaika mkuu, kwa faida ya malaika ili waweze kuokolewa. Lakini malaika fursa hiyo walikataa, ndipo fursa hiyo ikaja kwetu. Ndio tukakusomea nukuu ikasema hivi, ilikuwa kusudi la Mungu kuijaza tena mbingu. Kwa nini ajaze tena mbingu? Kwa sababu alijua kuna pengo, kuna Viti vitabaki wazi, na vile viti tumekusomea nukuu inasema kwamba vitajazwa na watu wa Mungu waliokombolewa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia masomo haya. Lengo la masomo haya ni kutaka kuonyesha kwamba ukisikia mzaliwa wa kwanza, ukisikia nalizaliwa, usikurupuke ukasema kwamba hapo ndio mwanzo wa Yesu. Hapana, unapaswa kufahamu kwamba ni hali ambazo Yesu amezichukua ili kukomboa, ili kukamilisha ukombozi. Ili ukombozi uweze kufanyika, lazima achukue hali au umbo la nalizaliwa ama umbo la mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Lakini kabla ya hapo, Yesu amekuwa sawa na baba yake katika hali zote, ni kile kile kiini kimoja, ile roho moja, lakini anaposhuka kuchukua umbo la nalizaliwa hawi tena sawa na baba yake. Ndio maana katika Agano Jipya amesema yeye ni mdogo kuliko baba yake. Yeye ni mdogo kwa baba yake, maana yake baba ni mkuu kuliko mimi. Barikiwa sana na uendelee kubarikiwa. Tunaendelea kuwaombea ndugu wapendwa wasikilizaji na watazamaji katika chaneli hii ya Kanisa saa 11. Bwana aendelee kuwabariki, Bwana aendelee kuwazidishia, muendelee kufuatilia na kufahamu mambo haya, nasi tuendelee pia kuyafuatilia na kuyachimba zaidi, ili kwamba tuweze kuleta mafundisho haya kwa uhalisia wake na kwa ukweli wake, sio kuchanganya ukweli na uongo. Mungu atusaidie. Muendelee kutuombea na tutaendelea kuwaombea, tuombeane pamoja, na naamini hutaacha kusubscribe na kushare kwa mwenzako jumbe huu ambao unazungumzia habari ya Kristo kuwa mzaliwa wa kwanza, maana yake ni nini? Nafikiri nimekuelezea, lakini leo nimejadili kabla ya kuja duniani. Wakati mwingine tutaangalia baada ya kuja duniani. Barikiwa sana, asante sana, Mungu akubariki. Pige magoti kwa ajili ya kufunga somo hili. Asante sana. Haleluya. Mtakatifu Baba wa rehema, tunakushukuru kwa neema na upendo wako, kwa kuwa uko nasi katika wasaa huu ukiendelea kupokea ibada yetu na ukiendelea kutufundisha zaidi katika habari ya kuzaliwa katika sura nyingine au kuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, na hiyo ni kabla ya kuja hapa duniani. Asante kwa kuwa uendelea kutubidisha, maana katika kitabu cha Huduma ya Uponyaji umetuambia kwamba kukujua wewe ndiyo tutapata kufahamu tabia yako vizuri na kuweza kuiiga. Tunaomba hayo tukiamini ya kwamba utaendelea kututakasa, utaendelea kuwa pamoja na sisi tangu sasa na hata milele, katika jina lako Yesu, amina. Asante sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.